E bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yetu na tuendelee katika somo letu la tatu. Leo tutajifunza namna gani tuna uwezo wa kujumlisha marks za wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Yaani tu baada ya kupata marks za mwanafunzi mmoja, afu then baadaye tunatengeneza marks za wanafunzi wengine bila tena kurudia rudia kuandika kanuni. Kwa hiyo tutaangalia namna gani tunarahisisha utaratibu wa kujumlisha hasa pale unapokuwa na wanafunzi wengi zaidi. Mfano tuturudi hapa kwenye table yetu hiyo, kwa maana kwenye Excel yetu. Cha kwanza mfano na masomo yangu hapa nimesema naanza na civics, inafuatiwa na history, labda history, inafuatiwa na geog, alafu ifuatiwe na Kiswahili, alafu ifuatiwe na nini pale English, alafu ije physics, labda tu tuweke hizi chache, weke hizi chache. Sasa wanafunzi wangu mfano huyu hapa ana 45, aliyefuatiwa na 98, ana 32, ana 65, aliyefuatiwa na 92, ana 12, huyo physics. Haya, tukija hapa chini, huyu hapa na 45, anatazama physics ya 45 tena, anaifananisha max, huyu jamaa hapa na 78. Oh, sorry, nimewekea max hapa. Huyu nadhani hapa mpe ngapi? 47, sawa. Haya, huyu hapa tumwandikie max zake ngapi hizi? 56. Alafu hapa tumwekee max 25. Huyu hapa mwanafunzi tumuite mwanafunzi A, huyu hapa tumuite mwanafunzi B, twende kwa mwanafunzi C, twende mpaka mwanafunzi D mfano. Mwanafunzi D. Hebu twende haraka haraka hapa tutengeneze marks za haraka. Huyu hapa marks 56. Twende kwa haraka hapa tu tuone namna gani napata hizi marks. Hapa mwandikie marks 65. Mpenzi, twende twende twende, mpenzi mtazamaji. Okay, 65, mweke 67. Na tunataka tu tupate lau sample ya marks za wanafunzi, tuone namna gani kiurahisi zaidi tunaweza tukapata hiyo. Naona kwa huko nyuma kidogo 45. Napendelea kweli 45 leo. Haya bwana, mpe max 34. Max 56 tena mpe max 72. Asanteni. Sasa hapa nataka nipate jumla, nataka nipate jumla hapa, nataka nipate jumla, tunasema jumla. Tunasema jumla kama nilivyosema mwanzoni kwamba jumla tunaandika tu alama ya sawa sawa, baadaye inafuatiwa na neno sum, baadaye nita shift, nitafungua mabano, nitarudi kule nikoanzia, nataka nichukue kwenye civics hapa, inakuja mpaka kwenye physics. Baadaye nafunga. Naona amekwambia umeanzia B2 hapa, nakumbuka tulikuwa tunazungumza mambo ya cell name. Hii inaitwa B2 na ikaenda mpaka G2, nadhani tunakumbuka. Baada ya hapa bonyeza zako enter. Ukisha enter itakupa marks za mwanafunzi wa kwanza. Usichoke wala hamna haja ya kujichosha, hii kazi ni nyepesi. Bonyeza pointer yako pale kwenye ile seli ambayo ina jumla ya mwanafunzi huyu wa kwanza ambaye umeshamjumlishia. Baadaye hapa chini kuna kaalama haka hapa, kaalama kama kapembe nne hivi kamraba mraba kapo hapo. Chukua pointer yako iweke pale, then baadaye hold left button, alafu shusha hii pointer yako sasa kwenda chini, buruza hapa kwenye keypad yako. Utashusha kama unatumia laptop au kama unatumia mouse bado utaendelea kudrag pale kwenda chini, utavuta ile mouse yako kwenda chini hapa, baadaye mpaka hapo unapotaka kuwajumlishia. Labda twende, tunataka twende mpaka hapa kwenye seli ya 8. Ukiachia unaona itakupa jumla. Kwa hiyo baada ya hapa, hii imeshakurahisishia kutengeneza template sasa. Kwa hiyo unaona mfano hata nikiamua tu nikiweka mwanafunzi hapa huyu mwenye marks ya 54, niki-enter itajumlisha moja kwa moja kule, inaonekana kwenye jumla. Hapa 65, nikienda kule moja kwa moja itaanza kuwa inajumlisha.
Kwa hiyo hapa sina haja tena mimi ya kwanza kuhangaika kuandika tena kanuni yangu wala nini, ni kuingiza marks tu za wanafunzi na yenyewe itakuwa inanipa jumla yake moja kwa moja. Asanteni sana, Mungu awabariki.